But this is my life. Our life. Behind the gram. Mom and daughter.
Bado mwanetu hujafika. Paula huyu hapa. Unaona she's sad. Huyu hapa.
Hi. Mwambie niamkie. Mwambie niamkie.
Mwamkie. Basi kwanza haya haya.
Marahaba, ujambo? Huyo nani anaicheka?
Skola.
Ndo nani kwani?
Msichana huyu.
Nataka nimuone.
Skola. Skola iko wapi?
Ah, bora kusema. Sasa usifanye ulimi hivi bora ucheke.
So we not living here.
Okay.
Okay.
For
Do you have a family? Like a family here?
yes, I told her.
Like a clan?
Yeah, I've got a wife and three kids.
Okay. Uncles, aunties.
Yes, all that related. Mother, sisters, brothers, all that thing, uncles, everything.
Okay. And
No, I don't wear clothes.
hey, but you feel cold.
So no, don't you?
Why? Why?
You don't get sick?
No, I don't get sick. I don't go to doctors, not to hospitals.
What do you apply?
What are you drinking?
Yeah.
Well, it's natural medicine.
Mm.
You think this?
The food, you're eating the normal food or the different food?
Well, normal food, but we use also our natural medicine with it. So
Oh.
Oh,
that's why we don't go to doctor. We not have high blood, diabetes, all those sicknesses you've got.
And what is this?
Well, it's different. Well, it's different things from this is medicine, and then yeah, the other different thing is roots, different roots.
All of them, they have
They have meanings, yes.
meaning.
yeah.
Yeah, naturally, everything that we wear is meaning. Some of them is spiritual, others is also traditional, and then others is medicine. So yes, tradition and spiritual is where the danger lies. Spiritually, yes, spiritually is where we want, we can bring you here.
Yeah, spiritual is very dangerous. That's one. Mm. The ancestors. Mm, mm.
We want to call you, we call you.
Is that a spiritual or
Okay.
Yes.
the witches? Something like that.
No, it's not witches. Witches is you must remember the witches is more doing bad.
Yeah.
We good.
Oh.
So
So I can be here and I want Someone from Tanzania too.
Yeah, we bring them.
You can do that. That is witch.
We call it. No, it's not witch. It's not witch.
You're posing with me.
No, no, remember, it's medicine we use.
Yeah?
It's not witch. Everything we do is medicine. So when we call that one, is medicine. We medicine people. Because remember, for us also spiritually, is, as I said, is the danger part.
Okay.
Is where we go into the spiritual world. That's where the danger lies. So for us, we don't encourage those ones to. Lots of people come here, they say, I need a boyfriend, or I need that boyfriend.
Yeah. Yeah.
We don't encourage that.
I need my husband to give me money.
We don't encourage that.
Oh.
Why? But that's very important.
The reason why, no, it's not.
Because some of the men are very stingy.
For us, money is not. No, for us, it's for us, it's not important.
Yeah, I want someone to marry me.
We value more natural things,
Yeah.
Okay.
because that's not natural.
Okay.
I mean, what we are saying, even to the ones that says, I need that boyfriend, and we are saying to you, we can get that boyfriend for you. But the trouble is that that boyfriend is not his own will. So it's the medicine that call him. So he'll be there with you 24/7. You won't like it. When you go into the loo, he's there. When you go into the shower, he's there.
Yeah.
When you go to the mall, he's there.
Yeah.
It's too
So
It's boring.
much.
it's going to be too much.
Yeah.
So, and it's not natural because it's from his side, he don't want you.
It's not even fun.
But because of the medicine, we are drawing him to you. So it's not natural. So he will just do, he'll be a puppet to you. But you will not, in the beginning,
But it's okay if he give me money.
Yeah. Because
you will like it.
Leo ilikuwa ni experience nzuri sana. Sikuwahi kuisoma popote, sikuwahi kuisikia binafsi. So leo tulikuja tu kutembelea hapa Pretoria, tukapata nafasi ya kukutana na the first king of wa taifa la South Africa. Nimejifunza vitu vingi sana. Cha kwanza nimejifunza historia yao. Ni watu ambao mwenyewe yule rais anakuambia yuko tayari kufa kwa ajili ya kuona mila na desturi zao zinakwenda, kwa sababu hawatambuliki, hata serikali haiwafahamu, ila wenyewe wapo, hawataki kuondoka. Wameshakuwa offered na vitu vingi sana ili waondoe ile nyumba yao pale, waende wakaishi sehemu nyingine, ila wenyewe wanakuambia hafanyi kwa ajili yake, anafanya kwa ajili ya ukoo, a clan. So huwezi kumuonga kitu chochote, yani rushwa kwake haelewi kwanza kwa nini unamtoa. Ni mtu ambaye anatamani mila zao zitambulike, yani desturi zao zitambulike, mila zitambulike, wapate nafasi, waingizwe kwenye katiba, serikali wajue, desturi zao zifatwe. Yeah. So mi nimeenjoy, ila nilikuwa very scared at some point sababu wana vitu vyao spiritual.
Yes. So there's something that we do in order to bring the spirit back. And remember, the spirit also, when one look at when you are sleeping, is also the spirit moves away. But the spirit moves into different realms. Sometimes it moves into a dream world. And what we have done is that we can literally capture your dream and bring it to the side.
Oh.
Most of the time where you dream and then you think you remember that as soon as you wake up, yo, what is it I dream about?
Yeah. You forgot, yeah.
So yes, so we can bring the dream to you, that when you wake up, you'll get the dream.
What happened actually? Yeah.
But it's, as I said, it's highly intense. It's as I say, because we've been here, we've been doing it our whole life. So it's a normal to us. For you, it can be a little bit trouble.
Yeah, it's too scared. Mimi nilikuwa naona kama uchawi binafsi. Na mara kwa mara nilikuwa namuuliza, is it not a witch? Wanasema no, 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 sio uchawi, lakini kwa sababu kama ana uwezo wa kuingia kwenye mwili akatoa ndoto yako ambayo uliota usiku na akapata nafasi ya kuitafsiri, yani akakuelezea ndoto yako afu akaitafsiri. So for me it was okay, scary, but nimependa, the experience was perfect.
So you must understand.
Wow.
Are you allowed to take a shower?
For how long? Okay. A shower?
Yeah. Shower what?
Shower like bathing?
Well, yeah, we bought. We use the facilities that they've got around. Well, we use their toilets.
Oh, okay.
So yeah.
This place, are you the one who made it or the government?
No, we took it. Let's say, put it that way. We took it.
By power, like by force?
Well, no agreement.
Oh, agreement with the government.
We took it. If you can use by force, you can say that.
Yeah.
But it wasn't by force.
Oh.
We just took it.
Tulikuja kutembea this place inaitwa Union Building. It's a very beautiful place ambayo tumeweza kumkuta king wa kwanza, yani wa zamani wale wa South Africa ambao walikuwa hawavai nguo wanajificha tu hapa, na akaweza kutuelezea mawili matatu, akaongelea kwamba wao wana nguvu zile, hata kama unamtaka mtu kutoka Tanzania aje wanaweza kumuita. Yani South Africa sasa hivi ni baridi sana sana, yani uwezi hata kuoga unafikia shida, lakini wao wanakwambia anatembea hivyo na amejiziba hapa na hapa, hasikii baridi, havai sweta na hivyo ndo anashinda siku nzima. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza pia. But nikamuuliza kama ana mke, mi I thought kama ni mtu yule wa zamani, kumbe yeye ni amegewa huo king. So ana mke, ana watoto watatu, but wanafanya vitu vyote, ila ndo wanavaa vile vile kama zamani. Wanaishi hapa, lakini wanakula, lakini wana vitu vingi ambao hawaendi hospitali, yani hawatibiwi hospitali, wao wanatumia mitishamba kwa sababu wanaamini hiyo, na wanasema usitegemee kwamba ukija ukisema unamtaka boyfriend yule pale wataweza kukusaidia, kwa sababu wakikusaidia kumleta, yani maana yake itakuwa ni kama limsukule lako, yani unaenda naye kila sehemu. Wanasema kwa hiyo wao hawataki hivyo. So nimependa, ni experience tofauti nimeipata. Nimefurahi kuwaona, yeah, it's a beautiful place.
Behind the Gram, Mom and Daughter.
Huku naikaanga pembeni, naweka kitunguu saumu au nitengeneze makange ya vitunguu.
Sitaki. Makuku yake mabaya. Hayanogi. Bora tungebeba kienyeji. Mimi nitakula na yai. Ushakula pilau na mayai? Yanakuwa pembeni hivi lakini mayai kuchambuka.
Mayai ya kuunga yale.
Ya kuunga na nyanya?
Yanapikwaje mayai?
Yamekwangwa na vitunguu tu lakini haja nini? Unajua vile umemix mix. Hajatoka yani kama yai yai vile.
Hiyo sijawahi kula ndugu yangu.
Humu kuna kinu?
Ila kuku nikiikaanga itakuwa nzuri. Tutatwangia hata humu ndugu yangu.
Ila hiyo singetupwa hiyo sijui ifanywe nini.
Si bado ipo.
Kuna mtu nilikuwa namsema tena namsema haswa. Message baada ya nimtumie huyo mtu nayetaka kumsema, nimemtumia yeye mwenyewe.
Ndio Mungu anavyolaanigi.
Na nikakutana naye nikajifanya kama sielewi.
Hajakuuliza?
Unaniulizaje? Na mtu mwenyewe nishajitoa ufahamu.
Siku ile ulipotuma hakusema chochote?
Hakusema, ali blue tick tu. Nakuja mimi mpaka kurealize kashasoma, kashachoka.
Alikuwa rafiki yako? Yaani
Na mpaka sasa hivi tunaongea.
ana moyo.
Yaani unajua nimemsema.
Ana moyo nakwambia. Paula wewe usingeweza. Nafikiri ungeblock huyo mtu hapo hapo.
Mimi nisingeweza kweli.
Kwa jinsi ninavyokujua wewe. Moyo wako ulivyokuwa mdogo. Hiyo ingekuwa ni vita ya maji maji.
Mama. We mama. Hivi kuna Benadeta yako hapa?
Una umerogwa. Tumekubaliana tunarudi wote tunakuja tunapika. Wewe umerudi umeenda kukaa.
Hebu bwana nyanyuka, kama vipi wote basi tukae kwa sababu si wenyewe ni binadamu na tumechoka.
Tukalale tu.
Mimi mwenyewe natamani nikae hapo niangalie TV, nichezee simu.
Mimi ndo kabisa natamani niwe kwenye blanket. Yeye mwenzetu tukaenda kukaa.
Sasa mama unahisi utaolewa kwa staili hiyo?
Kuelewa.
Kwenye ule wa haraka alisahau kusema kama wewe ni mvivu.
Ndio maana anaachwa mwenzetu.
Ndio maana watu wanamkimbia. Kuolewa itakuwa ngumu ndugu yangu kwa staili hiyo.
Bwana mama, hebu njoo.
Nimekata kauli. Maana cha kuwajibu sina.
Ndio maana umeachwa. Tumegundua sasa, tumejua kwa nini unaachwa.
Njoo basi.
Si mmesema mnanimenyea vitu bana.
Mchele Paula umeosha.
Osha mchele?
Anadumbukiza tu mdomoni kutafuna mchele.
Alafu nani mmesema mnapika kwa kuku tu hapa?
Kuku hapo nimeitoa, lakini hiyo kuku tutaikaanga tu pembeni.
Ah, hiyo pilau unaweka vitu vingine ndani.
Maana ni yale mabroiler yale.
Nasikia homa, si nikalala kidogo. Natetemeka ni baridi, nahisi nina homa. Yaani mpaka nikapime malaria.
Ni uvivu tu Kajala.
Sasa mchele kwani unaosha sasa hivi?
Ah, sina kuwekea mimi nishamaliza kila kitu.
Eh, usiuoshe.
Sioshi. Nilikuwa naangalia kama ni mchafu.
Ni kisu jamani.
Kisu ni kibaya.
Wewe ni visu vile vya
Ya mkate sijui hivyo.
Hivi jamani, ah, atakuja kumenya mwenyewe.
Kuna karoti ambayo ishakatwa Paula.
Iko kwenye mfuko pale.
Eh.
Iko wapi?
Iko kwenye mfuko hapo. Ishakatwa katwa kabisa.
Mama ungekuja sasa.
Kila kitu tayari, ila vitu hivi hapa. Tunapondaje?
Yaani wewe kufa kama mchezo mchezo.
Huyu? Ndio yule mwenzao alikufaga yule.
Poroko.
Kwa nini unamwaga mwaga hivyo?
Ah, kama mtoto. Mimi kulaga na mkono nashindwa.
Kijijini ulikuwa unakulaje?
Kama plug. Kijijini nimeenda mwaka ngapi?
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family?
Put yourself in my shoes, what would you choose? Love or family? Put yourself in my shoes, what would you choose?